Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto, Bwana Yesu asifiwe sana. Primary, Bwana Yesu asifiwe sana. Sekondari, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina anaitwa Mama Dr. Consola Elia, kama mchungaji alivyonitambulisha. Mimi ni msharika wa KKKT Temboni kwa miaka takriban 8. Kipekee namshukuru Mungu sana kuweza kupata nafasi hii ya kusimama katika ardhi hii ya Kisarawe, na kipekee pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili tukio la kipekee kwetu sisi watoto na vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi, mchungaji mwenza, baraza la wazee, kamati ya malezi ambao wametuandalia hiki kitu chema sana ambacho hatutatoka kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tumheshimu Mungu, tuombe. Na kusubiri uliyefungua macho, tumheshimu Mungu, tuombe. Unayekuna macho, tumheshimu Mungu, tuombe. Unayeniangalia, tumheshimu Mungu, tuombe. Uliyeweka mikono usoni, tumheshimu Mungu, tuombe. Tuombe. Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya majira haya uliotupa watoto wako. Karibu Roho Mtakatifu uliye mwalimu mzuri kutufundisha. Wewe ni mwalimu ambaye unajua kumfundisha kila mtoto, kila kijana kwa umri wake na kwa ufahamu wake. Asante kwa kuwa tunakutegemea wewe katika kipindi hiki tena, uweze kutupa hatua nyingine katika wewe na tuweze kuwa baraka katika ufalme wako, katika hii dunia, katika familia zetu na kule ambako Mungu umetuandalia kuwepo. Karibu uanze nasi na umalize nasi katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia nina heshima ya kumtambulisha mume wangu Elia. Mungu akubariki kwa kuambatana nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaanza, nitapenda kuweka mambo machache mbele ya kamati ya malezi, mchungaji mwenza huko hapa, mchungaji Itika, mambo kadhaa ambayo nimeweza kujifunza wakati wa session zinaendelea kwa watoto wetu. Pale neno linasema, njooni enyi watoto wa Temboni, msikilize, msikilize, msikilize. Wengi mlikuwa hamsikilizi. Msikilize. Akili yako, masikio yako, macho yako, mwili wako, usikilize. Wengi tulikuwa hatusikilizi. Wengi tulikuwa tunaongea. Waliokuwa nyuma yangu kila saa nilikuwa nawatuliza. Dr. Kantanta alikuwa anawatuliza. Huko nadhani pia wengine labda walikuwa wanatulizwa. Tumeitwa mahali hapa kusikiliza. Wengi hatusikilizi. Hatujaja hapa kucheza. Dakika chache unazokaa hapa, sikiliza. Wengi tulikuwa hatusikilizi. Hilo ni jambo la kwanza, na kwa walimu wa Sunday School ambao mpo. Jambo la pili, wakati mchungaji Mwinuka amesema tumheshimu Mungu tuombe, inamisha kichwa chako tuombe, inua mkono wako juu tuombe, mwingine weka kifuani tuombe. Akasema mara ya pili, wengi mlikuwa mjainua mikono, wengi mlikuwa mjaweka mkono kifuani, lakini pale anasema njooni watoto wa Temboni msikilize. Alafu hamsikilizi, ni anaongea hapa, hamsikilizi. Bwana Yesu asifiwe. Hamsikilizi. Ilikuwa hivi, kuna mwingine yani akachoka akafanya hivi, akajikuna macho, akajikuna pua, akatoa na ile beji akaiweka pembeni, akataka kuvua na sweta alilolivaa. Hapo mchungaji anaomba, lakini watoto wa kiume, baba watarajiwa, mnakodoa macho kodo kodo. Malezi, labda tuwe na semina maalum ya hawa wa baba watarajiwa. Wamesimama hawaombi, hawafungi macho, wako wanaangalia kama vile kuna sinema fulani inaendelea hapa, kama kuna movie ya bondia inapita hapa, yani hawaombi.
Hawana uchaji kabisa. Somo la kwanza lilikuwa ni uchaji kama sikosei. Nikatamani labda lingekuwa hilo. Hatuombi. Watoto wa kiume wengi nilikuwa nafanya. Mwingine mmoja alikuwa karibu yangu, nikamfuata, nikamfunika macho. Yuko hapa, nimemfuata. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kusikiliza. Kusikiliza ili tukirudi nyumbani tuwe na jambo la kuambia wazazi wetu na walezi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakawa wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi. Tumewacha wadogo zetu nyumbani wa darasa la 4 mpaka chekechea, ndio maana hawakuja hapa. Hao ndio tulitegemea wafanye mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuangalia hivi imepangwaje ili baadaye tuwageuze kila wakati tukiwa tuna ibada kule ya pamoja ya jumuiya. Mimi huwa napenda mkubwa mdogo, mkubwa mdogo, mkubwa mdogo. Labda kesho labda tufanye hivyo. Ni story nyingi, mnapiga story hamsikilizi. Ndio maana mchungaji anasema mithali fulani, msema mithali ngapi? Kasema mithali ngapi? Kasema mithali. Usikilizi, usikilizi, usikilizi. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wa Sunday school, Mungu awabariki kwa kazi nzuri, lakini kuna kazi nyingine kubwa tena. Watoto hawajui kufunika macho kabisa. Wanafanya hivi. Kuna mmoja kafunga macho hivi, mchungaji kafunga macho hivi, akafanya hivi. Jicho moja akafanya hivi. Akakutana na la kwangu akafanya hivi. Wa darasa kama la 6, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni marafiki zangu, tulikuwa kwenye kambi ya mwaka jana, nikawaona na wenyewe hamfungi macho. Kama sasa hivi yuko anachezea vidole, yuko pale mkaka mzuri tu. Asante, unamwangalia mwenzako wakati ni wewe. Sasa inakuwa haina maana, umetoka nyumbani, umepewa vitu vyote ulivyopewa, kalamu, daftari, Biblia, ndoo, mashuka mawili, kanda mbili, taulo na vingine na vingine, alafu uko hapa husikilizi. Kwa hiyo ni wito wangu, vipindi vyote vinavyofuata, kaa na mtu ambaye hatakusumbua. Uko mahali hapa kusikiliza. Uko mahali hapa kusikiliza. Ni bora tutumie lisaa lizima tufundishane kusikiliza tu, tusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tumia makalio kukaa, usikalie mgongo. Wale ambao mmekaa hivi kama mko sijui wapi, mwenye mmekaa hivi, hebu kaa kwa heshima. Yaani hebu kaa, tumia makalio kukaa. Kaa. Asante. Kaa vizuri. Hivyo. Wewe unayehangaika tena ndio uliyetoa na beji. Kaa vizuri, tulia, yani tulia. Ehe, hivyo. Chupa lako la maji weka chini. Kuna mmoja mchungaji Mwinuka anaomba, ulikuwa unatafuna Big Jim kaka, baba yangu mtarajiwa wewe, unategemea kuwa na watoto Sasa nikaona niko mbali, siwezi kukufuata. Ningekuomba tu iteme mkononi, mate yake sio sumu, ningetoka nayo nje, lakini ningesumbua sana watu. Hatutafuni Big G kwenye ibada. Hii ni ibada kamili mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usimsumbue mwenzako. Muone kama yule uko unafanya hivi. Hapana, hausikilizi. Hapana. Mpaka watu wote msikilize. Wewe unayegeuka nyuma, sikiliza. Asante. Usikune pua, sikiliza. Asante. Hakikisha unasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo nimepewa kulifundisha, namshukuru Mungu, mchungaji aliyetangulia, Mchungaji Henry Mwinuka, amepitia kwa sehemu inaitwa Ndoto Yangu. Ndoto Yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto yangu. Wewe uliyekuwa hujaomba kalamu, ayaomba kwanza alafu usikilize. Ninaamini tunaruhusu kuchapa. Nitakuita na kuchapa mbele hapa, alafu unarudi unakaa na kuchapa na kukumbatia, na alafu unarudi kuendelea kusikiliza. Hakikisha hauhangaiki.
Kila mmoja ushachukua kalamu yako. Kikikupita tulia hivyo hivyo. Mzungu wetu wa ukumbi tena ni wewe ulikuwa unatusumbua hata sasa hivi uko chini ya uvungu wa kiti. Kaa usikilize. Asante. Hakikisha unatulia. Hakuna chawa hapo. Baba Dini ametuambia palikuwa pana chatu, hakuna chatu. Hakikisha unatulia. Somo letu linaitwa ndoto yangu. Sema ndoto yangu. Ndoto yangu. Ndoto yangu. Kitu kingine ambacho pia nilikifuatilia mchungaji, wakiambiwa kusema kitu wanasema wadogo wachache wa Sunday school labda ndio wamezoea. Sisi wakubwa tunatakiwa kuongoza kuitikia tunapoambiwa. Tuseme ndoto yangu. Ndoto yangu. Ndoto yangu. Ya ili niweze kuyafikia malengo yangu. Namna ya kuishi ndoto yangu ili niweze kufikia malengo yangu. Namna ya kuishi ndoto zangu ili niweze kufikia malengo yangu. Tunapoongelea ndoto, hatuongelei kwa habari ya ndoto ambazo tunakuwa tumelala usingizi. Wangapi hapa huwa tunaota mara kwa mara? Mimi na bahati mbaya huwa sioti mara kwa mara. Kwa hiyo hatuongelei zile ndoto za usiku unapokuwa umelala, Grace kanikimbiza, kaninyang'anya kalamu, sijui nini. Hapana. Hapa ni tofauti. Tunaongelea ndoto yangu ambayo ni maono au mawazo makubwa au mapana. Maono, ndoto kwa habari ya maono, maono au mawazo makubwa. Maono au mawazo, maono au mawazo, maono au mawazo ambayo ninayafanya sasa na nategemea kuendelea kuyafanya hata baadaye. Nayafanya sasa na ninategemea kuendelea kuyafanya hata hapo baadaye. Maono au mawazo makubwa. Ni maono au mawazo makubwa, makubwa, kitu ambacho ni kikubwa ambacho ninaanza kukifanya sasa, lakini nategemea kukiendelea kukifanya hata siku za baadaye au siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mawazo nini au maono ambayo nategemea kuyafanya sasa na nategemea kuyafanya sasa na ndoto ni maono au mawazo ambayo nategemea kuyafanya sasa na Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema namna ya kuziishi ndoto zangu ili niweze kuyafikia malengo yangu, ni muhimu tujue kwamba malengo ni nini. Malengo ni nini? Malengo ni nini? Malengo ni hatua kama unavyotembea. Malengo ambazo utazipanda au kama ngazi, hatua ambazo unatakiwa kuzifuata au kuzichukua ili kuifanya ile ndoto yako kuwa halisi. Ni hatua. Malengo sasa ni hatua gani nitazichukua ili Niweze kuifanya ile ndoto yangu ambayo ni mawazo makubwa na mapana niyalete katika uhalisia ili kila mtu aone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malengo ni hatua au ni ramani inayokupa barabara ya kukusaidia kuyatimiza yale malengo yako. Malengo inakuonyesha barabara, nipite wapi hivi kuja hapa Kisarawe, nizungukie Bagamoyo ili niweze kufika Kisarawe, au nipite Buguruni, Tazara, Airport, au nipite Ulongoni. Kwa hiyo inategemea ni hatua, ni barabara ipi sahihi ambayo nikipita hii ndoto yangu ambayo ni maono makubwa, ambayo ni mawazo mapana, nitayaleta katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema mchungaji Itika asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitapenda niwaambie jambo moja, na jambo hili ndio ule muda mzuri wa kusikiliza. Tusikilize sasa. Kuna zawadi nzuri, nzuri sana, nzuri kubwa kabisa ambayo Mungu ametupa sisi sote, sote kabisa bila upendeleo. Mungu ametupa sisi sote, ukiacha hii pumzi ya uhai aliyotupa. Wangapi tupo chini ya wazazi na walezi? Tushushe mikono. Wangapi wazazi na walezi wamewasaidia kuja hapa, ndio wanajua kwamba uko hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, hii zawadi ambayo natamani kuambia, inawezekana tunayo na wakati mwingine tumeizoea kwa sababu tunayo nyumbani, ni ya wazazi na walezi. Wazazi na walezi ni zawadi kubwa sana ambayo imebeba siri kubwa, imebeba hazina kubwa, lakini wengi wetu hatufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kadogo, acha kusumbua hapo, utakuja kukaa na mimi hapa. Wazazi au walezi ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Mara nyingi tunasahau na hatutumii neema hiyo kama inavyotakiwa. Kuna wengine tuna baba na mama lakini hatuishi nao. Kuna wengine tuna baba au tuna mama au tunaishi kwa mjomba au kwa shangazi au kwa bibi au kwa babu. Inategemea na jinsi neema ya Mungu ambavyo imepangwa, wewe uko wapi kwa majira haya. Wanaokuhudumia, wanaokuongoza katika ngazi ya familia kwa majira haya, hiyo ni zawadi yako kubwa sana. Awe amekuzaa baba na mama, awe ni shangazi, mjomba. Tumepata mfano mzuri wa yule jaji alilelewa na mama wa kambo. Mungu aliruhusu akapita hapo. Lakini wewe na mimi ambaye uko chini ya wazazi, uzuri Mungu amenisaidia niliwahi. Kwa hiyo nimekuja kwenye ibada ya asubuhi ambayo mchungaji Prosper ametufundisha mstari mmoja tu wa kuheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni zawadi kubwa ambayo natamani kila mtoto, kila kijana ujue leo kwa upya tena, yani toka kwenye giza ulilopo, ambalo wengine hapa wanasema, mimi bwana nilikuwa sitaki kwenda kwenye kambi, yani maza tu, yani kanifosi. Yani ndio maana saa nyingine huko hapa, yani huko tu umesimama kama friji, yani haugandishi wa yani upo tu. Yani ambalo limekufa kama friji kwa sababu hukupanga kuja. Sasa mimi nikwambie wewe uliyekuja hata kwa kufosiwa, sio wote tumekuja hapa kwa kutaka, si ni kweli? Ndio. Yaani utaenda kambi, bwana mama mimi sijui na yani uko sijui nini nini nini. Lakini Mungu mwema, umekuja. Basi umekuja usikie. Mshukuru sana baba na mama, anti, mjomba, shangazi Aliyekuleta hapa, aliyesema nenda, nenda. Ni zawadi kubwa. Wazazi, walezi ni zawadi kubwa. Usitake kutokujua au kujua thamani ya mzazi wako au mlezi wako akiwa ameshatulia au hawezi tena au anaumwa hawezi tena. Yuko mtoto mdogo mmoja napendaga kumwangalia, na kama miaka 12, ni Marekani mweusi. Alikuwa anahojiwa, mama yake alikuwa ICU na mama yake amemlea peke yake bila baba. Akaulizwa swali, akasema Mungu angenisaidia kumtoa mama yangu wa ICU, ningehakikisha ninakuwa mtoto ambaye siku zote za maisha yangu angenifurahia kunizaa. Yaani Mungu angenisaidia tu leo mama yangu. Mama yake alikuwa ameshakaa miezi 3 ICU, haongei chochote. Akasema miezi 3 imekuwa zaidi ya miaka 3 mimi kukaa bila mama. Usisubiri ukakaa bila mama au baba akiwa amechoka au anaumwa, afu ukasahau, ukawa hukutumia nafasi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni wito wangu kwako leo, nisikilize. Unayegeuka nyuma, mwache mzee wa kanisa anafanya kazi yake. Usije ukasubiri baba, mama, shangazi, mjomba akawa hawezi tena, ndio ukasema ningelijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Kwa nini nimesema kwa mapana hivi? Ni kwa sababu hizi ndoto tunazotaka kujifunza hapa, ndoto yangu, mawazo yangu mapana, makubwa, marefu, jinsi ya kuyaishi, hatuwezi bila kuwa na usaidizi wa wazazi wetu na walezi wetu, kuwatumia. Kuwatumia. Utawatumia kama unaheshimu, kuwatumia ipasavyo, kuwatumia. Ukajua ni zawadi ya thamani sana kuwatumia. Hakuna kitu kibaya. Wangapi wanajua sentensi shurutia ina sifa gani? Mmoja nisaidie, sentensi shurutia ina sifa gani? Sekondari, sentensi shurutia ina sifa gani? Inatumia nini? Asante sana, ningelijua. Usikubali kuja kuishi maisha ya kutumia sentensi shurutia. Ningelijua, ningeli. Huwa inaenda ngeli kwa ngeli. Ningelijua, ningelisoma. Ningelijua, ningesikiliza nilipokuwa kwenye kambi. Ningelijua, ningetunza muda nilipokuwa kwenye kambi. Ningelijua, Usikubali kutengeneza maisha ya kutumia sentensi shurutia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wazazi wetu na walezi wetu ni zawadi kubwa ambayo tunatakiwa kuitumia ili watushauri. Sema wazazi wangu, unaandika kabisa wazazi wangu au walezi wangu ni zawadi yangu ninayotakiwa kuitumia ili wanishauri, waniongoze, wanisaidie kufikia ndoto yangu. Wewe unayejikuna, nenda kwenye kiti cha nyuma hapo kuna nafasi. Wewe unaniangalia, wewe hapo. Rudi kwenye kiti cha nyuma. Anakiangalia, ngoja basi nikupeleke. Wewe, rudi kwenye kiti cha nyuma. Ah, sio wewe, mvulana yule pale. Asante. Afu wewe uliyekuwa unaongea naye, sogea hapo pembeni. Asante. Kwa hiyo wazazi wangu ni zawadi yangu ya thamani ambayo ninatakiwa kuwatumia wanishauri, waniongoze, wanisaidie kufikia ndoto yangu au malengo yangu. Hayo malengo yako ili yawe halisi, lazima uwe na wasaidizi wa kukuongoza kuweza kufikia ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe.
Na hata kama wakati mwingine tunapata labda bahati mbaya, tuko kwenye familia labda wazazi labda ni walevi, lakini Mungu ametupa neema. Tuna watumishi wa Mungu, tuna wachungaji, tuna maparishweka, tuna wainjilisti. Na najua mtakuwa kama mnafuatilia wengine ambao mko kwenye ibada za watu wazima, mfano mzuri mchungaji Mwinuka aliutoa wa yule kijana baba yake ambaye alikataa kumnunulia viatu, akaja kwa mchungaji kwa sababu baba yake alimwambia aandike essay ili kupata viatu. Kwa hiyo mchungaji aliweza kumuita. Kwa hiyo hata kama mazingira ya nyumbani hayako vizuri, bado una zawadi ya watumishi, una zawadi ya kanisa ambako unaweza kukimbilia. Na kwetu tuna neema kubwa, tuna mchungaji kiongozi, tuna mchungaji mwenza, tuna parishweka, tuna watendakazi wengi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unatumia zawadi ya walezi na watumishi wa Mungu ambao pia ni walezi wetu kiroho kufikia kile kitu chako, wazo lako, ndoto yako. Hautaifikia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wale wakaka wakubwa kule nyuma ukahisi umerefuka sana. Ni kama vile staili mpya deski yako, yani unaomba umefanya hivi, yani unafanya hivi, unajikuna, yani unatoa kabisa. Lakini nitoe wito kwako leo. Mungu ni mtakatifu sana. Mungu ni mtakatifu sana. Ni mtakatifu kuliko rais, kuliko mfalme ambaye ulishawahi kumsikia hapa duniani. Zile dakika chache unapoambiwa muheshimu Mungu tuombe, hakikisha sikio lako, mawazo yako, mwili wako, kila kitu ulicho nacho kinamheshimu Mungu. Ukiangalia jeshini, ukiangalia paredi, hata kofia huwa ikidondoka wakati wa nani, haiokoti. Sio wakati wa kujikuna na kuvua beji na kufanyaje na kufanya, hapana. Mungu ni mtakatifu sana. Tujifunze kumheshimu Mungu. Na walimu wetu wa Sunday school watusaidie, wasiombe mpaka wote muwe mmemheshimu Mungu. Jumapili tunakopita mbele watoto wa Sunday school, mchungaji anaposema tuombe, mi mara nyingi huwa natamani kutoka kwenye kiti. Wengine wako wanafanya hivi, wengine wako wanafanya hivi, wengine wanapigana, wengine mchungaji akisema funika, inamisha kichwa chako, pokea baraka. Wengine wanaangalia nje. Hapana, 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 hapana. Anza sasa. Maono yako, ndoto yako, msingi wake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi natoa wito kwako leo, mwanangu, mdogo wangu, rafiki yangu, hakikisha unapata zile baraka ambazo mchungaji amesoma wakati wa ibada ya asubuhi. Usifanye moyo wa mzazi wako au mlezi wako au mtumishi ambao wanatuongoza kiroho ukainama, hauwezi tena kufanya kwa ajili yako. Hapana. Hapana. Tujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Amen. Sasa hebu tuangalie mambo ya msingi ya kuzingatia sana. Mambo ya msingi ya mimi Debora, ya mimi Eliza, ya mimi Clara kuzingatia sana ili niweze kuziishi ndoto zangu, nifikie malengo yangu. Mambo ya msingi ya kuzingatia sana. Mambo ya msingi ya kuzingatia sana ili mimi niweze kuziishi ndoto zangu au ndoto yangu, niweze kufikia malengo yangu. Ili niweze kuishi ndoto zangu au ndoto yangu ili kufikia malengo yangu. Ili niweze kuishi ndoto zangu au ndoto yangu ili niweze kufikia malengo yangu. Jambo la kwanza, ili niweze, mambo ya msingi ya kuzingatia sana ili niweze kuziishi ndoto zangu na kufikia malengo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ni uhusiano wangu binafsi na Mungu. Uhusiano wangu binafsi na Mungu. Uhusiano wangu mimi Consola na Mungu. Uhusiano wangu binafsi, sio na mama na baba, hapana. Uhusiano wangu binafsi. Uhusiano wangu binafsi na Mungu. Mambo ya msingi ya kuzingatia sana ili mimi Consola niweze kuziishi ndoto zangu na kufikia malengo yangu. Jambo la kwanza, uhusiano wangu binafsi na Mungu. Sio uhusiano wako na mama na baba waliokuleta kambi, hapana. Uhusiano wako wewe hapo Janeti na Mungu. Uhusiano wako Helen na Mungu. Binafsi, uhusiano wako binafsi na Mungu. Kuna mstari kutoka Ayubu, watu tunausoma sana. Ayubu 22, mstari ule wa 21. Ayubu 22, mstari ule wa 21. Nitaomba uandike kama ninavyosema. Nimjue sana Mungu, nimjue sana Mungu. Alafu ile sana piga mstari. Nimjue sana Mungu. Nimjue sana Mungu. Nimjue sana Mungu. Usiseme mjue, walituambia kipindi sasa hivi ni wewe. Sema nimjue sana Mungu. Andika nimjue sana Mungu. Ile sana pigia mstari. Ili niwe na amani. Ili niwe na amani. Ndivyo mema yatakavyonijia. Nimjue sana Mungu ili niwe na amani. Ndivyo na mema yatakavyonijia. Bwana Yesu asifiwe. Nimjue sana be. Umeshamaliza kuandika? Hebu andikeni wote alafu tusome wenyewe. Nimjue sana Mungu ili niwe na amani, ndivyo na mema yatakavyonijia. Nimjue sana Mungu. Kadada daftari hukuja nalo wala kalamu, huko kama kwenye ndege wanasubiri kukuletea chakula. Abe? Umeshaandika mama? Kaa basi vizuri. Nakuona kama vile uko klabu. Asante. Nimjue sana Mungu, nimjue sana Mungu ili niwe na amani, ndivyo na mema yatakavyonijia. Wote tumeandika? Hebu tusome.
Ile ya faida ya kaka mmoja alikuwa asemi kabisa tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimjue sana Mungu. Ndoto yangu si ndoto yangu, ni Mungu ameiweka ndani yangu. Ndoto yako mama ni kuwa nani? Nani?
Daktari.
Daktari. Hapa nina Dr. nani vile? Hapa nina Dr. Nancy. I say Dr. Nancy, habari yako?
Nzuri.
Safi kabisa. Sasa Dr. Nancy ndoto yake ni kuwa daktari. Na mchungaji Mwinuka ametupitisha kwenye kipindi ambacho sitakirudia. Wote tumeulizana, nataka kuwa ndoto yako ni nani, ndoto yako ni nani, kwa kupitia Yusufu. Alikuwa na ndoto. Ndoto yako ni nani, ndoto yako ni nani? Ndoto ya Nancy ni kuwa daktari. Mambo ya kuzingatia kwa wewe mwenye ndoto yako yoyote, unayo moja, unazo mbili, ili uweze kuzifikia. Uhusiano wako na Mungu ni muhimu sana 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 kuliko ninavyoweza nikakwambia sana. Uhusiano wako binafsi na Mungu. Kaa vizuri mwanangu, haupo kwenye ndege saizi. Hauendi Moshi, kaa. Hatuko kwenye Saibaba. Yaani kaa vizuri. Asante. Kwa hiyo hakikisha una uhusiano mzuri na Mungu, unamjua sana. Amesema mjue sana. Mtu akiniambia unamfahamu mchungaji Prosper, nitamwambia ndio namfahamu. Mwingine akiniambia unamjua sana mchungaji Prosper, nitasema hapana. Kwa hiyo kulikuwa kuna maana ya neno sana, limebeba uzito mkubwa. Kuna kumjua Mungu na kumjua Mungu sana, kujua siri zake, kujua uzuri wake, kujua ndoto yako ulionayo imetoka kwake, kujua kwamba bila yeye huwezi kuifikia, kujua kwamba yeye ndiye atakaye kuongoza, ndiye atakayekupa watu sahihi wa kukusaidia kuifikia ile ndoto yako. Unataka kuwa rubani, unataka kuwa injinia, unataka kuwa mhasibu, unataka kuwa rais, unataka kuwa mhandisi, unataka kuwa mwandishi mkubwa wa kimataifa, chochote, mchungaji, unataka kuwa askofu, anything, chochote unachohitaji, bila kumjua Mungu sana, hata tungekaa hapa mpaka kesho. Uhusiano wako binafsi na Mungu ni muhimu sana. Na mpaka baba na mama anajua kwamba anasema, hey, yani Nancy, huwezi kuamini, anaandaaga nguo yake ya Jumapili. Yaani Jumapili akitoka kanisani huwa anaandaa nguo yake ya Jumapili ijayo. Siwe asubuhi ndio unakurupua kabati au lile shangazi kaja unavurumua nguo ndio unakuja kanisani. Yaani uhusiano wako na Mungu binafsi unaandaa vitu vingi. Yaani we maisha yako ya ibada ni sehemu ya maisha yako popote unapokuwa. Kwa hiyo Mungu atakuinulia watu sahihi kwa sababu unamtafuta sana, unamjua sana, unajua siri zote za kuhusu yeye, kwamba hazina ya vitu vyote Nancy anavyovitaka ili aje awe daktari vimefungwa katika uhusiano wake binafsi na Mungu. Na wewe na wewe na wewe na wewe. Una uhusiano binafsi, una uhusiano na Mungu ambao ni wa kusukuma sukuma, chochea maji, tia maji, tia maji. Hiyo ndoto itakuwa ndoto ya Abunuwasi, kuijenga nyumba hewani. Kwa hiyo hakikisha unayesoma shule nzuri sana, najua wengine mnasoma labda Cambridge, wengine mnasoma hizo international schools, wengine mnasoma shule kubwa sana. Hiyo ndoto ulionayo, kama hauna mahusiano mazuri na Mungu huwezi kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye atakayekupa watu sahihi, ndiye atakayekuinulia, atakayekuonyesha njia salama ya kuiendea, ndiye atakayekwambia pita hapa, ndiye atamfanya mama yako au baba yako akutane na watu fulani ambao watakusaidia. Yaani wewe ndio utakuwa chanzo, wewe ndio utakuwa sababu ya watu sahihi kuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena huo mstari.
Kwa hiyo mema yatakujiaje? Utaifikiaje ndoto yako? Kumjua Mungu wa baba, kumjua Mungu wa mama, uhusiano wako na nani na Mungu, uhusiano wako binafsi. Asante sana, uhusiano wako binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. High school, Bwana Yesu asifiwe. Wanachuo watarajiwa, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapata GPA nzuri sana, unaweza ukapata 1 ya 3 fine, unaweza ukaenda chuo kikubwa good. My friend, Mungu kitenesi, itakuwa utabaki navyo vyeti. Wako maprofesa wakubwa sana, wako watu waliosoma wana degree nyingi, wana GPA kubwa, wana A7, wana A3, wana GPA ya 5, wapo tu wanazurura. Wanazurura, walikosa kujua msingi wa ndoto zao ni Mungu kwanza. Elimu yako, utajiri wa baba yako na mama yako, ukikupumbaza ukasahau kwamba msingi wako ni Mungu, utakuwa tu. Hakikisha una uhusiano mzuri sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari mwingine, Mathayo 22. Mathayo 22. Mathayo 22. Mstari ule wa 37 na 38. Nao ni mstari tumezoea kuusema. Mathayo 22. Utauandika alafu tutasoma kwa pamoja. Nimpende Bwana Mungu wangu, andika nimpende Bwana Mungu wangu. Andika nimpende Bwana Mungu wangu, andika. Andika kwenye daftari lako hilo, usifungue Biblia. Nimpende Bwana Mungu wangu, andika nimpende Bwana Mungu wangu. Ukishaandika hapo, anza kuweka vimkato, yani kwa chini yake andika kwa moyo wangu wote, dash, kwa moyo wangu wote, namba 1. Nimpende Bwana Mungu wangu, namba 1, kwa moyo wangu wote. Namba 2, kwa roho yangu yote. Nimpende Bwana Mungu wangu, nimpende Bwana Mungu wangu, nimpende Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, namba 1, kwa roho yangu yote, namba 2, kwa nguvu zangu zote, namba 3, kwa akili zangu zote, namba 4. Nimpende Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote na akili zangu zote. Nimpende Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, namba 2, kwa nguvu zangu zote. Tumefundishwa habari za nguvu kama kijana, na kwa akili zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Tushaandika wote, tusimame bila kushika daftari lako. Sasa tunasema kwa nguvu zetu zote. Sasa tunasema huo mstari huku una utafakari, huku una utafakari, huku una utafakari. Sawa, unayejinyosha tujinyoshe, sawa, tujinyoshe vizuri kabisa, upate energy ya kusoma huu mstari kwa upya leo. Utakaporudi nao nyumbani, unapokuwa ukiamka asubuhi, ujiulize, Asante, tutulie sasa. Nimpende Bwana Mungu wangu, la kwanza. Tena namba 2, namba 3, namba 4. Nimpende Bwana Mungu wangu, namba 1, kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Turudie mara ya mwisho kwa nguvu kabisa. Nimpende Bwana Mungu wangu, namba 1, kwa ndiyo na tukae. Kwa hiyo Mungu anatuagiza sisi watoto wake tusimpende nusu nusu. Tusimpende nusu nusu. Ndio maana kabla sijaanza kufundisha niliweka ule msingi wa jinsi ambavyo nilikuwa naona watu hamna kusikiliza, wakati somo linalotuongoza hapa ni kusikiliza. Mungu hataki tumpende nusu nusu. Mungu hataki tutange tange. Anataka umpende kwa moyo wako wote, sio nusu nusu. Kwa nguvu zote alizokupa. Tumefundishwa kwa habari ya nguvu ya kijana, lakini na kwa akili zako zote. Kwa usije ukafikiri kwamba akili ulizopewa unazozitumia kokote ulipo ni kwa ajili tu ya hizo performance, hizo A na nini, ni nzuri kabisa. Lakini kama humpendi Mungu kwa akili zako zote, unachanganya mambo. Kuishi ndoto yako katika utoshelevu na watu wakakuona wakamuona Mungu, na Mungu kwenye kiti chake cha enzi akajivunia, itakuwa ni ndoto kama unavyosema ndoto, na itabaki kuwa ndoto, haitakuwa katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha, hakikisha, hakikisha. Ninapoenda kuingia kwenye pointi nyingine, tunaenda kwenda haraka, ni chache tu, nakwenda kumalizia kabla tujaenda kula. Natamani ujue ndoto yako msingi wake ni Mungu. Ndoto yako msingi wake ni Mungu. Jiandae kwa habari ya ibada. Uko kwenye kambi, hebu wafanye wazee wa kanisa, malezi, wachungaji, waone kwamba hii siku ya kwanza imekutoa kwenye giza ambalo ulikuwepo. Kwa sababu hakuna kitu chochote mwisho wa siku tutakapokwenda kushiriki meza ya Bwana hapa, kama utakuwa haumpendi Mungu kwa moyo wako wote kweli, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote, itakuwa ni uongo. Mstari unaoendelea anasema pale, hii ndiyo amri kuu na ya kwanza. Hii ndiyo amri kuu na ya kwanza. Hii ndiyo amri kuu na ya kwanza. Ndoto zako zitafuata baada ya hii amri. Hii ndiyo amri kuu. Na zile amri 10 asubuhi kwenye ibada tukafundisha zimegawanyika makundi hayo. Akasema amri 3 za mwanzo ni mahusiano yako na nani? Na hapa anasema hii ndio amri kuu ya ngapi? Hakuna ndoto itakayotokea katika maisha yetu ya mtoto yoyote katika usharika wa Temboni na duniani kama uhusiano wako na Mungu ni wa kubangaiza, ni wa remote, ni wa kufukuzwa fukuzwa. Mheshimu Mungu, tuombe, unatoa macho. Inamisha kichwa chako, pokea baraka, unatoa macho, unajikuna. Parishwe kaja akwambie tulia. Hapana. Ndoto zetu ziko kwenye msingi wa Mungu. Hatutafika bila hizo, bila Mungu. Haiwezekani kusiwe na, tusidanganyane. Hata kama tutakupeleka shule nzuri kabisa, hata kama utaenda Harvard University, best university in the world, haitawezekana.
Uzuri, kuna thamani ya kumuishi Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe watoto. Mchungaji alipoweka miaka darasa la 5 mpaka form 6 alizingatia kwamba Yesu akiwa na miaka 12 alikuwa katika kimo na maarifa akimpendeza Mungu. Na kwa hiyo hajaleta mtoto mdogo hapa. Yesu alipokuwa na umri wako, alipokuwa anaishi ndoto ambayo baba yake alimwekea ndani yake, alikuwa katika kimo, umri na maarifa aliyokuwa akipokea kutoka sehemu mbalimbali. Hakuyaishi tu maarifa, alimpendeza, alimfurahisha, alimbariki Mungu baba yake na wanadamu wanaomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana kama sikosei, kulikuwa kuna mashindano nadhani ya kuandika essay pale usharikani. Mchungaji Mwinuka akatoa tangazo vijana waandike, wakaandika walioweza kuandika. Kama ambavyo mnajua wengi wetu hatupendi kujali muda, wengi wakapeleka siku za mwisho kabisa. Lakini kwa neema ya Mungu, mwalimu wa Sunday School Clara aliandika na akawa mmoja wa washarika au kijana aliyechaguliwa kwenda kutuwakilisha Ujerumani. Alipotambulishwa, nilipokuwa nimekaa kwenye kiti pale ninapokaga, nilisema yani kwa kweli anastahili. Nikasema I'm proud of her. She deserves this. Maisha yake, juhudi zake, uhusiano wake na Mungu sio wa kukimbizwa kimbizwa. Alisikiliza. Hayuko vile alivyo kwa sababu alikurupuka, alisikiliza. Hili somo litoke na wewe kabisa. Mimi nimeitwa mtoto wa Temboni, nisikilize, nifundishwe jinsi ya kumcha Bwana, kwa sababu ndiko hazina zote unazozijua wewe zimefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo utaenda tu kuliandika, andika ndoto yako. Ndoto ulionayo iandike sehemu. Nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, watoto wanafundishwa kuandika. Andika ndoto yako kwenye kitu ambacho hakitapotea. Ukiwa kwenye umri wako huo huo, usiandike kwenye kikaratasi. Andika sehemu ambacho hata baada ya miaka 30 utachukua kile kinotebook au sehemu. Andika ndoto yako. Kwa wale ambao mna email, mnajua kutumia barua pepe, andika hiyo ndoto yako kwenye barua pepe, kwa sababu haitapotea, utakuja kuipa. Andika ndoto yako. Tunaona hata Habakuki aliambiwa andika ndoto yako. Iandike ndoto yako. Na ndoto yako hakikisha ni kitu ambacho kinakupa raha hata ukiamka, yani kuna kila wakati kinazunguka kichwani mwako. Usiishi ndoto ya mtu mwingine. Ndoto yako iwe ndoto yako kweli. Tunakuona, yani ni kitu chako. Unafurahia ukiamshwa usiku wa manane, ukiamka asubuhi, mchana, jioni. Ndoto yako, andika ndoto yako, iandike. Iandike. Na kumbuka sio kila mtu atakuelewa kwa habari ya ndoto yako. Ile ni ndoto yako umepewa wewe. Na ndio maana msingi wetu ni Mungu. Kabla hujaelewa, watu wengine hawajakuelewa, hakikisha una msingi mzuri na Mungu, kwa sababu huyo ndio utakayebaki naye siku ya mwisho. Andika ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kama ndoto yangu kuna watu wengine wamewahi kuifanya, nitafute jinsi ya kujifunza kwao. Kama ndoto yangu, jambo la tatu la kuzingatia, kama ndoto yangu kuna watu wengine wamewahi kufanya kitu cha kufanana na hicho, chenye mfanano au hicho hicho, basi nitafute jinsi ya kuwapata na kujifunza kwao. Kutafuta habari ya jambo hilo, kwa habari ya maarifa, ujue. Na ndio maana nikasema pale mwanzo, wazazi, watumishi ni zawadi kubwa sana kwenye maisha yetu. Kama ndoto yako ni kuwa mchungaji, ina maana kuna ramani, kuna hatua unazotakiwa kuzichukua kuanzia unapokuwa, kuanzia darasa la 5. Kuna masomo labda unatakiwa uyasome, kuna mengine sio lazima sana. Hakikisha unapata taarifa kwa wale watu ambao wamewahi kufanya au wanafanya au kitu kina mfanano wa hicho. Si lazima wewe uwajue. Hapo ndipo wazazi wetu, walezi wetu, watumishi wa Mungu wanatusaidia, wametutangulia.
Wameshakutana na watu wengi, wanajua nani anatufaa, nani hatufai, ili kuweza kufikia ile ndoto ambayo unayo, kuileta katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza kwa watu hao. Lakini jambo la tano, kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana katika kuiatamia ndoto yako. Kuwa na nidhamu, consistency, mwendelezo. Kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana katika kuiatamia ndoto yako. Ni mnyama gani au ni ndege gani huwa anaatamia? Be? Naam? Be? Kuku. Ndio, anaatamia siku ngapi? Mungu wangu. Be? Nani anajua kuku anaatamia siku ngapi? Asante. Siku ngapi? 21. Bwana Yesu, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuku anaatamia mayai siku 20. Kuku katika viumbe vyote ambavyo Mungu amewahi kuumba, mwanadamu ndiye aliumbwa na akili nyingi kuliko kiumbe kingine chochote. Ila kuku akiatamia zile siku 21 hatoki. Na wakati mwingine unamtoa, hata ukimrushia chakula nje anakataa, anabaki kuatamia yale mayai yake mpaka aangue, na anatamani kuangua vifaranga vyote. Kama umemwekea mayai 7, anataka yote ayaangue salama, na anakuwa mlinzi wa watoto wake kabla hajawafukuza. Ni mlinzi mwewe, sijui kunguru wa Dar es Salaam, yani ni anakuwa hata kwa wanadamu wa kawaida ukisogea anataka kukuparua. Ni kwa sababu ya thamani ya kile alichokiatamia. Ndoto yako ni kitu cha thamani sana. Hakikisha una nidhamu ya hali ya juu sana, nidhamu ya hali ya juu sana. Usiyumbishwe na kelele za wenzako. Hakikisha unaatamia ndoto yako, unaiombea ndoto yako. Ndio maana nimetumia muda mwingi kwa uhusiano wako na Mungu. Ombea ndoto yako kila siku. Mungu, nakusihi niinulie watu sahihi kwa habari ya mimi kufikia ndoto yangu. Tunahitaji watu wanaitwa mentor, washauri wa kutuongoza. Sisi tuna binti yetu wa kwanza yule Karita, anapenda kuwa counselor na anapenda kuwa public speaker. Kwa hiyo tulihangaika kwa sababu na yeye ni kitu anakipenda, anakifanya shuleni. Kwa hiyo tukatafuta mshauri ambaye atakuwa mentor wake anayemuongoza kwenye hilo eneo. Jana tulikuwa naye Dr. Chris Mauki, ndio mentor wake. Ombea Mungu akuinulie watu sahihi. Ombea ndoto yangu, baba yangu, mama yangu akutane na watu sahihi kwa ajili ya mimi kuatamia na kufikia hii ndoto yangu katika uhalisia wa kweli. Ombea. Kuwa na nidhamu, usiyumbishwe yumbishwe. Leo umekuwa daktari, kesho umekuwa randa, kesho umekuwa hapana. Uwe na consistency, muendelezo. Hata watoto wakisema hiki hakiwezekani, baki wewe sema mimi nataka kuwa daktari. I will be Dr. Nancy, not otherwise. Watasema madaktari ni wengi sana, sijui nini. No, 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 no. Udaktari Mungu aliyoweka ndani yangu mimi Nancy ni tofauti na madaktari wote ambao walishawahi kutokea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua siku hizi ualimu bwana. Ualimu Mungu aliyoweka ndani yangu, ndoto ya walimu iliyoko ndani yangu ni tofauti na walimu wote duniani. Kwa hiyo usiyumbishwe. Tunaelewana eh? Jambo la sita, kuwa na tunda la Roho Mtakatifu ambalo ni uvumilivu. Kuwa mvumilivu. Safari ya ndoto ni ndefu. Kuwa mvumilivu mwanangu, mdogo wangu, kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu. Hakikisha ni mvumilivu, hutaruka, hutatumia shortcut. Hakikisha unakuwa mvumilivu. Nancy ili awe daktari kuanzia sasa yuko darasa la 5 au la 6, anatakiwa kufanya vizuri kwenye masomo yake ya science. Baba yake na mama yake au walezi wake ikiwezekana wanatakiwa wamtafutie mshauri au mentor ambaye kuanzia sasa kwenye umri wake wanakuwa wanamhoji Dr. Nancy, kwa jina lake hilo hilo anaitwa Dr. Nancy.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Tunaamini ndoto yake ni kuwa daktari kuanzia sasa ni Dr. Nancy. Anataka kutibu wanyama, wanadamu kwenye kundi lipi. Kwa hiyo akipata mshauri atamuongoza. Wakati mwingine wakati wa likizo anaweza akawa anamtembelea, anamuuliza maswali, ana note down. Wakati mwingine anaweza akaenda naye hospitali akamuonyesha. Wakati mwingine wazazi wake wanaweza akamnunulia koti jeupe akavaa nini, akaona okay, this is how natakiwa kuwa. Yani anaishi kuanzia sasa. Lakini ni safari ndefu, kuna kufeli, unaanguka, unainuka. Nancy, ukifeli usiseme mimi sitaki tena masomo ya sayansi. No, kufeli sio mwisho. Sawa mama? Kwa hiyo hakikisha kile kitu chako usirudi nyuma kwa sababu ya kwamba umeshindwa. Hapana, kuwa na uvumilivu. Uvumilivu mwingi unahitajika. Utoke primary uende sekondari, usome masomo yale, biology, chemistry, physics, English. Utoke usome PCB, upambane na watu wengine, shule nyingine hazina walimu wa kutosha, uende Mchikichini, uombe notes kwa watu ambao wanasoma shule ambazo zina walimu wazuri, ukopi, usome usiku mchana bila kujali, bila kuhesabu, kwa sababu ni ndoto yako, sio ndoto ya baba yako, ni ndoto yako. Wako pale kukuongoza na kukusaidia. Usiwe mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha una uvumilivu wa hali ya juu sana, ng'ang'ania kama ambavyo yuko kuku anaatamia, anaatamia mpaka zile siku 21 zinaisha bila kuchoka, mpaka anaangua wale watoto kama ni watano ni saba, na anawatunza mpaka wanapokuja kuondoka, wanapokuwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nane ambalo ni la mwisho, jambo la ngapi hilo? La tano ambalo ni la mwisho kwa leo. Yako mambo mengi, Mungu ataendelea kutupa neema kipindi kingine. Usichoke kujifunza kwa habari ya ndoto yako. Tafuta maarifa, usichoke kujifunza kuanzia sasa. Usichoke kujifunza, uliza. Na hapa ndipo tunarudi kwa Mungu na wazazi. Ndio maana msingi wetu ni Mungu. Usichoke kujifunza, kutafuta maarifa mapya kwa habari za ndoto yako, kwa sababu kuna mabadiliko mengi. Kuna mabadiliko mengi. Wanasema kwa mfano kompyuta ilivyoanzaga kubwa, wanasema ilikuwa dude kubwa sana. Mimi kwa mfano mpaka nakuwa nilikutana na lile yale ambayo yako yana chogo, baadaye zikaja laptop. Nakumbuka mume wangu alikuwa na laptop kubwa inaitwa Toshiba, nzito, yani nzito kweli. Lakini baadaye zikaja tena zikaja kwenye Dell. Sasa hivi unakuwa na laptop iko tu kama ni laptop ina kila kitu. Kwa hiyo ina maana unapoendelea kujifunza inakupa nafasi wewe ya kufanya kuishi ndoto yako katika ubora mkubwa zaidi, kutambua kuna gepu gani, jambo gani ambapo hapa tunaweza kuboresha, hapa naweza nikaboresha, naweza nikaboresha. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hiki bado hakijafanywa, mimi hapa nikiongeza hiki nitaongeza thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kujifunza, unajifunza kwa kuandika, unasoma vitabu, unauliza. Tusichoke kujifunza. Tusichoke kufanya nini? Tusichoke. Tusichoke. Ndio. Usije ukafikiri huwa kuna mwisho wa kujifunza. Hapana, tunajifunza kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeongea kwa habari ya uvumilivu, na mwisho nitakwenda kuwapa hiki kisa kidogo na tutakwenda kumshukuru Mungu. Hiki kisa ni cha huyu baba mmoja ambaye tunaweza tukajifunza kitu kwake. Yeye akiwa na miaka 5 baba yake alifariki. Akiwa na miaka 5. Anaitwa Colonel Sanders. Akiwa na miaka 5 baba yake alifariki. Hapa hakuna mwenye miaka 5. Lakini akiwa na miaka 16 aliacha shule. Akiwa na miaka 16 aliacha shule. Akiwa na miaka 17 alishapoteza ajira 4. Akiwa na miaka 17. Akiwa na miaka 18 alioa. Na kati ya miaka 18 mpaka 22 alizaa mtoto na kuachana na mke wake.
Na mke wake na mtoto wakatoweka, wakamwacha mwenyewe. Lakini baadaye alijiunga na jeshi, akafukuzwa. Alafu akaomba chuo fulani kwenda kusomea sheria, hakupata. Baadaye akapata kazi ya kuwa wakala wa bima. Hakufanya vizuri, wakamfukuza. Baadaye alipata ajira ya kuwa mpishi na kuosha vyombo katika mgahawa fulani huko Marekani. Kwa hiyo akawa anapika na kuosha vyombo. Akiwa na miaka 65 alitakiwa kustaafu. Na katikati ya kustaafu, kabla hajafika kustaafu, alimtafuta tena mke wake na mtoto, hakumpata. Lakini muda ulifika akastaafu. Ukistaafu unakuwa unaenda kazini, eh? Abe, ukistaafu unakuwa unaenda kazini. Alistaafu. Kwa tunaofahamu wa watoto wadogo la tano, ukistaafu unapewa hela za utumishi wako wa kazi. Kwa hiyo huyu baba alipewa fedha kwa hela za Kitanzania ni kama milioni 231, ilikuwa kama ni dola za Kimarekani 105. Milioni 231. Akaenda nyumbani. Alipoangalia zile fedha, gharama za kuishi na kila kitu, aliona hawezi kuishi. Kwa hiyo akajaribu kujiua. Jaribio lake la kujiua halikufanikiwa. Hakuweza kujiua. Siku moja alienda chini ya mti akachukua notebook, akaandika mambo yote aliyotamani kuyafanya kwa ule mwaka na hakuweza kuyafanya, na ambayo ameweza kuyafanya. Akagundua kati ya vitu vyote alivyotamani kuvifanya hakufanya hata kimoja. Lakini akajiuliza swali, hivi mimi kitu gani kimoja ninaweza kukifanya vizuri? Alipojiuliza hili swali akaandika, mimi najua kupika kuliko mtu yoyote ambaye ninamfahamu. Kwa hiyo akachukua baadhi ya fedha kama milioni 100 na kitu, akaenda akanunua vifaa vya kupikia pamoja na kuku. Chakula chake kilikuwa ni kuku tu. Lakini aliweza kutafuta viungo, kwa Kiingereza vinaitwa recipe. Akatafuta viungo akavichanganya, akatunga recipe yake, mchanganyiko wake. Akapaka wale kuku, akawapika, akawa anagonga nyumba kwa nyumba kuuza. Kila aliyenunua kwa mara ya kwanza hakuthubutu kuacha. Baadaye akajenga mgahawa wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka anafariki akiwa na miaka 90 mwaka 1980. Alikuwa na migahawa 123, mmojawapo wa Tanzania tuko na wangapi wanakulaga KFC? Ona walivyonyoosha wengi. Ehe. Hiyo ni story. Baba nipeleke KFC, naomba niende KFC, naomba niende KFC. Ni tajiri, ni mmoja wa watu waliokufa wakiwa bilionea wa pili duniani kwenye orodha ya mabilionea, lakini mgawa wake ulikuwa ni wa pili dunia nzima, ukifuatiwa wa kwanza ulikuwa ni McDonald, wa pili ni wa kwake. Ndio leo hiyo KFC mpaka wewe leo unakula. Baba huyu alitoka kwenye hilo ndoto, akajua, akajitafuta, akajua anataka kuwa nini. Katika ndoto ulionayo, uhusiano wako na Mungu binafsi, kumpenda Mungu kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa nguvu zako na akili zako zote, ndio kutakupa kujua mapema wewe una ndoto gani na unatakiwa kuishi vipi kuanzia sasa, ili uweze kuongozwa vizuri na uweze kuchanua na kumzalia Mungu matunda katika dunia, katika familia, katika kanisa, katika jamii. Mungu akubariki sana. Tusimame tumheshimu Mungu, tuombe. Inamisha kichwa chako, tumheshimu Mungu, tuombe.
Kusubiri wewe hapo. Asante. Mungu mtakatifu sana, Mungu uliye baba yetu, unayetupenda na upendo wako haulinganishwi na mwanadamu awaye yote. Asante Mungu kwa uzuri wako katika maisha yetu, na tunakushukuru sana kwa Roho wako mwema ambaye amekuwa mwalimu wetu katika kipindi hiki. Tunakurudishia wewe heshima na utukufu kwa kuwa peke yako tu Mungu ndio unayestahili. Asante sana kwa kutufundisha, asante sana kwa kutukumbusha. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu mpole usiyechoka, tunakushukuru kwa kuwa utaendelea kutukumbusha, kutusaidia, kutuongoza, kutushika mkono na kuwatumia wazazi wetu, walezi wetu na watumishi wako wa Mungu ambao umetupa katika mazingira yetu kutuongoza, ili Mungu tukaweze kuishi kusudi lako na kukuzalia matunda yatakayokaa na ufalme wako tukaweze kuujenga katika ngazi ya familia, katika ngazi ya taifa, katika dunia na katika kila eneo ambalo Mungu utatuweka. Na yote katika yote, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Tupe kuyaishi kwa maneno na kwa matendo. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana.